إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, khutba iliyopita ilielezea kundi katika makundi potofu ya Uislamu, kundi la Jama'atu Tabligh. Khutba ile iliyoelezea baadhi ya upotofu wa kundi hili. Khutba hii ni mwendelezo wa kuelezea dhalalat na upotevu wa kundi hili la Jama'atu Tabligh, na kwamba Waislamu wanatakiwa wote kwa jumla watahadhari na kundi hili. Mwanzilishi wa kundi hili Muhammad Ilyas Al-Kandahlawi ameweka misingi sita kwa ajili ya da'wa yao. Ameweka misingi sita kama wanavyoita al-usulu sita li jama'ati tabligh. Msingi wa kwanza al-kalimatu tayyiba. Msingi wa pili as-salawatu al-khams. Msingi wa tatu al-ilmu wa-dhikr. Msingi wa nne ikramul muslim. Msingi wa tano ikhlasun niyya au tashihu niyya. Msingi wa sita tafrighul waqt, wakikusudia al-khuruj litabligh. Tuje kwa msingi wa kwanza al-kalimatu tayyiba. Wanakusudia kwa kalima hili ni kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah. Hili ndiyo al-kalimatu tayyiba, na ndiyo kalimatu tauhid, na ndiyo kalimatu taqwa, na ndiyo al-urwatul wuthqa. Kalima hili mwenye kushikamana nalo ndiyo ni Muislamu, na asiyeshikamana nalo huyo siyo Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na kwamba Jamaatu Tabligh wamelikhitari alkalimatu tayyiba kuwa ni msingi wao wa kwanza, lakini moja kwa moja Jamaatu Tabligh wanakwenda kinyume na kalima hili. Khutba iliyopita ilielezea jinsi Jamaatu Tabligh wanavyokwenda kinyume na kalima alkalima tayyiba la ilaha illa Allah, kwamba kwanza hawako wazi katika kukufuru taghuti ambayo ndiyo nguzo ya kwanza ya kalima hili la ilaha illa Allah. Hawako wazi kwa kufuru taghuti Ambapo ndio la ilaha illa Allah. Nguzo ya kwanza ni nafi, kukanusha kila kinachoabudiwa min dunillah. Nguzo ya pili ni ithbat, kuthibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika lah. Kwa hiyo hawako wazi kukufuru nguzo ya kwanza ambayo ni kukufuru taghut. Pia jamaatu tabligh wanavyokwenda kinyume na alkalimatu tayyiba ni kwamba wanafasiri kwamba maana yake ni tauhidur rububiyya, kwamba hakuna mwenye kuumba isipokuwa Allah, hakuna mwenye kuhuisha isipokuwa Allah, hakuna mwenye kufisha isipokuwa Allah. Hivi ndivyo wanavyofasiri kalimatu tauhid la ilaha illa Allah, wakati tafsiri hii ni ya makosa. Kalimatu tauhid la ilaha illa Allah maana yake sahihi la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Tauhidul uluhiyya, hadha tauhidul uluhiyya, si tauhidur rububiyya kama wanavyodai jamaatu tabligh. Hii ni kuonesha jinsi walivyokuwa kinyume na alkalimatu tayyiba la ilaha illa Allah. Lakini pia katika kuonesha wanavyokwenda kinyume na alkalimatu tayyiba la ilaha illa Allah, wanasema bali wanafarikisha baina nafi wal ithbat kwa muda mrefu, baina ya la ilaha na illa Allah wanafarikisha kwa muda mrefu. Wanakariri katika adhkari zao, wanakariri la ilaha mara 600, la ilaha peke yake, la ilaha mara 600, halafu mara 400 baadaye ndiyo illa Allah. La ilaha utachukua dakika ngapi kusema la ilaha mara 600? Takriban dakika 15 au 20 unasema la ilaha. Hadha nafyu uluhiyya anillahi subhanahu wa ta'ala, kama wanaosema maulama ni kwamba wanamkanusha hata Allah mwenye kuabudiwa kwa haki, pia wanamkanusha kwa kusema la ilaha mara 600, kisha baadaye ndio wanasema illa Allah mara 400. Hadha istihza bihadhi alkalima. Wanasema maulama hii ni istihza kwa kalima hili la tauhidi la ilaha illa Allah. An-nafi wal ithbat inatakiwa mara moja, la ilaha illa Allah, sio la ilaha kisha unyamaze dakika 15 20. Je, mauti akakujia wakati hujamaliza hizo mara 600, utakuwa katika hali gani? Unasema la ilaha, mauti akakujia haraka haraka kabla hujamaliza, utakuwa katika hali gani? Umemkanusha hata Allah azza wa jalla mwenye kuabudiwa kwa haki. Kwa hiyo moja kwa moja jamaatu tabligh wanakwenda kinyume na kalima hili alkalimatu tayyiba kwa dhikri yao hiyo. Kadhalik wanakwenda kinyume na kalima hili waliposema hu hu hu, wakikusudia ni la ilaha illa Allah. Jamaatu tabligh katika adhkari zao wanasema hu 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 bila kusema la ilaha illa Allah, wasema hii dhamiri hii ndiyo badali ya alkalimatu tayyiba la ilaha illa Allah. Hadha lam yushra, haikuja kabisa katika dhikri ya Allah hu hu hu, hakuna kabisa katika sunna neno hilo na dhamiri hiyo kuirudisha kwa la ilaha illa Allah. Kadhalik katika adhikari zao wanasema Allah Allah Allah, wanakariri ili lafdhi aljalala Allah Allah Allah, wanalikariri peke yake. Ndugu zangu Waislamu, haikuja katika hadithi yoyote kwamba kuna dhikri ya kumtaja Allah kwa lafdhi hili Allah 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 Allah. Hakuna dhikri hiyo katika sunna. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqul inna ash-shar'a lam yastahib min adh-dhikr, inna ash-shar'a lam yastahib min adh-dhikr illa ma kana kalaman tamman mufida. Sheria haikuweka katika dhikri ya Allah isipokuwa maneno yaliyokamilika, maneno yenye faida.
Inna ash-shar'a lam yastahibba min adh-dhikri illa ma kana kalaman tamman mufida. Dhikri za Allah zote zilizokuja katika sunna ni maneno yaliyokamilika yenye faida. Mfano, la ilaha illa Allah, afdalu dhikri la ilaha illa Allah, wa afdalu duai alhamdulillah. Mtume anasema, alhadith hasana Sheikh Al-Albani, afdalu dhikri la ilaha illa Allah ni kalimatu tauhid, maana kamili yenye faida. Subhanallah ni dhikri yenye maana kamili, kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na kila upungufu. Alhamdulillah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, la hawla wala quwwata illa billah. Hakadha jaa dhikr, maneno kamili yenye faida. Ndiyo dhikri zote zimekuja hivyo. Haikuja dhikri Allah Allah, al-Latif al-Latif al-Latif. Aina hadha fi sunna? Iko wapi hii katika sunna? Na hili wamelichukua kwa ghulatu sufia, jamaatu tabligh. Hili wamelichukia kwa ghulatu sufia, ndio wanaoleta dhikri hizo za ismu peke yake, ismu mufrad, imma dhahiran au dhamir hu hu hu. Hii imetokana na masufi na jamaatu tabligh kama ilivyo, wana alaka kubwa, wana uhusiano mkubwa na sufia. Kwa hiyo dhikri hizi kwa lafdhi hili ambalo halikuja katika sunna wamelichukua kutokana na sufia hawa jamaatu tabligh. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, pamoja na kwamba wanaliadhimisha kalimatu tauhid, alkalimatu tayyiba, na kuliweka katika msingi wao wa mwanzo, lakini wako mbali na hadhihi alkalimatu tayyiba. Jamaatu tabligh wako mbali na kalima hili kwa sababu ya mukhalafa wanaofanya katika mambo mengi. Asalibu zao nyingi zina khalif hadhihi alkalimatu tayyiba, la ilaha illa Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Katika upotofu wa kundi hili la jamaatu tabligh, wanaharamisha kufanya kazi, hata kama kazi ni ya halali wanaiharamisha. Jamaatu tabligh wanaharamisha kazi ya kutafuta riziki hata kama ni ya halali wanaiharamisha. Hii ni katika misingi ya kundi hili jamaatu tabligh. Bali wanasema kwamba innal asnama la siyama fi hadha al-asr tablughu khamsa, masanamu katika zama zetu hizi yanafikia matano. Moja katika masanamu hayo ni hii at-takassub wat-tarazzukh walau an tariqi al-halal, kufanya kazi na kutafuta riziki hata kama ni kwa njia ya halali. Hii ni sanam, ni sanamu na ni ushirikina. Wanatoa sababu, wanasema kwa sababu kazi inamshughulisha mtu na wajibati, inamshughulisha mtu na mambo yanayomlazimu katika taa za Allah. Kazi inamshughulisha mtu na upande wa Mola wake Azza wa Jalla. Kwa hiyo kazi hata kama ni ya halali ni sanam, ni ushirikina. Ndugu zangu Waislamu, haijifichi kwa mtu hata kama ana ilmu ndogo, maarifa madogo, haijifichi maneno hayo ya jamaatu tabligh na madai yao hayo yasiyo na msingi wowote. Hawana dalili hata moja, la min alquran wala min as-sunna wala min kalami sahaba, kwamba kazi za halali zimeharamishwa. Hakuna hata aya moja wala hadith wala wahid min as-sahaba aliyesema hivyo. Ni madai yao yasiyo na msingi wowote katika dini. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kuharamisha na jambo la kuhalalisha, hii ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Jambo la kuhalalisha haramu Au kuharamisha halali. Hii ni haki ya Allah Azza wa Jalla peke yake kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna haki ya mwanadamu yoyote kuhalalisha jambo aliloliharamisha Allah au kuharamisha jambo alilolihalalisha Allah Azza wa Jalla. Leo watu wanahalalisha riba, ndio hawa wanaohalalisha kazi ya halali, wala hawana hoja yoyote, ni mawazo yao tu potofu, mawazo yao tu pungufu ndio wanaofanya wafanye hivyo, hawaza nafsi zao. Ndugu zangu Waislamu, licha ya kuharamisha kazi za halali, lakini pia wanadai kwamba kazi hizo ni shirki, ni sanamu. Kufanya kazi ni sanam, na maana sanam maanahu al-ishraku billah, ni kumshirikia Allah na kitu kingine. Kwa wanadai hivyo jamaatu tabligh, isipokuwa kazi moja wanadai, isipokuwa kazi moja hiyo yao ya tabligh, hiyo yao ya khuruj, kutoka siku 3 kwa mwezi, kutoka kwa mwaka siku 40, kwa umri miezi 4. Hiyo ndiyo kazi yao ambao ni ya halali, lakini kazi nyingine yoyote ni kazi ya haramu na ni sanam na ni ishraku billah, madai yasiyo na msingi wowote. Ndugu zangu Waislamu, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, akithibitisha Waislamu wafanye kazi, yaqulu ta'ala: fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun. Swala ikimalizwa, tawanyikeni katika ardhi, mtafute katika fadhila za Allah riziki. Wabtaghu min fadlillah, tafuteni fadhila za Allah riziki. Wadhkuru Allaha kathiran, na mtajeni Allah sana ili mpate kufaulu. Moja katika aya zinazohalalisha bali na kuamrisha Waislamu wafanye kazi. Hii siyo dini ya uvivu. Dini hii ni ya ilmu na ni dini ya kazi, siyo dini ya uvivu. Jamaatu tabligh wanaamrisha uvivu, na ndio wao wanatelekeza wake zao, wanatelekeza watoto wao kwa sababu ya kuacha kufanya kazi hata kama ni halali. Hadha kasal, hadhi batala. Uislamu hauna batala. Uislamu unapiga vita masala ya uvivu. Uislamu unapiga vita masala ya ujinga. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Nani, waambie nani aliyeharamisha mapambo ya dunia na riziki nzuri za halali? Nani aliyeharamisha? Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu, waambie hayo yote ni ya waumini, fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyama. Aya inahalalisha riziki ya halali, kazi ya halali. Aya inahalalisha. Hakuna aya hata moja inayoharamisha kazi ya halali. Hakuna hadithi hata moja inayoharamisha kazi ya halali. Ni wao jamaatu tabligh kwa upotovu wao ndio wanaoharamisha. Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake ya aya hii, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun. Ibn Kathir rahimahullah anafasiri hivi, yaqul, baada ya Allah azza wa jalla lamma hajara alaihim min at-tasarruf ba'da an-nida wa amarahum bil-ijtima' adhina lahum ba'da al-faragh adhina lahum fil intishari fil ard wal-ibtigha'i min fadlillah. Baada ya Allah kuwazuia Waislamu kufanya biashara baada ya adhana ya pili ya Ijumaa, baada ya kuwazuia kufanya biashara baada ya adhana hiyo ya pili, akawaamrisha wasali salatul Jumaa, kisha akawaruhusu, adhina lahum ba'da al-faragh, akawaruhusu Waislamu baada ya kumalizika sala, akawaruhusu watawanyike katika ardhi na watafute riziki za Allah.
Ibn Kathir rahimahullah akifasiri aya hii. Aina haulai, aina jama'atu tabligh min hadhihi al-aya? Wako wapi jama'atu tabligh na aya hii? Wako wapi? Ziko wapi akili zao jama'atu tabligh wakaharamisha halali ya Allah azza wa jalla aliyohalalisha na kuihimiza halali hiyo ya kazi ya halali? Naam, kazi za haramu zimeharamishwa, lakini sio kazi za halali, hazijaharamishwa katu kazi za halali. Ni uvivu wao. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ni moja katika upotofu wa jama'atu tabligh, kuharamisha halali ya kazi hizi za halali za kutafuta riziki. Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tufanye kazi pamoja na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ndiye anayetoa riziki, inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Tunafanya kazi kuwa ni sababu za kupata riziki. Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake, mwisho wa tafsiri yake ya aya hii, qala was-sa'yu fi rizqi la yunafi at-tawakkul, kuhangaika katika kutafuta riziki hakukanushi kumtegemea Allah. Ni sababu ya kupata riziki, lakini anayeruzuku ni Allah azza wa jalla, lakini kutafuta riziki ni sababu ya kupata riziki na kuna sababu ya kumtegemea Allah. Uislamu haujasema ukae tu ufanye dawa tu bila kufanya kazi ukapata riziki. Uislamu haujasema hivyo. Watoe dalili, watoe dalili katika Qur'ani au Sunna, watoe dalili jama'atu tabligh, wasiseme katika dini kwa hawa za nafsi zao. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ni moja peke yake katika upotofu wa jama'atu tabligh, na insha Allah biidhnillah tutaendelea kuelezea upotofu wao, si kwa ajili ya kuwatusi, si kwa ajili ya kuwafanyia jarh, ni kwa ajili ya kutahadharisha ndugu zangu Waislamu, kuwatahadharisha Waislamu pamoja na sisi wenyewe kujiunga na jama'atu tabligh. Kuna watu wajinga, kuna Waislamu wajinga wanaojiunga na jamaa hili, ni ujinga wao. Kwa tunatahadharisha Waislamu wasome, wajue ukweli ni upi na urongo ni upi, wajue haki ni ipi na batili ni ipi. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.